Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya, IEBC, imetangaza rasmi kwa tarehe mpya ya uchaguzi wa rais ni Oktoba 17 mwaka huu na kwamba wagombea ni wawili tu, Uhuru Kenyatta wa Jubilee na Raila Odinga wa NASA. Tangazo la IEBC linafuatia uamuzi wa mahakama ya juu kutengua uchaguzi wa rais wa Agosti 8 mwaka huu na kuagiza kufanyika uchaguzi mwingine ndani ya siku 60 na kuzua gumzo nchini humo na kwingineko duniani, huku kauli mbalimbali zikizunguka uamuzi huo. Moja ya kauli hizo ni Rais Uhuru Kenyatta ya kuwaita majaji wa mahakama ya juu wakora, huku akikosolewa na watu mbalimbali na taasisi kadhaa kikiwemo chama cha wanasheria wa Kenya na muungano wa chama cha wafanyakazi. Muundo wa IEBC ya sasa na mustakabali wake umekuwa sehemu ya gumzo hilo pia. Taarifa ifuatayo ya Temaluge Kasuga inafafanua zaidi.
Mahakama ya Juu ya Kenya tayari imemaliza kazi na wanasiasa sasa wanazunguka huku na kule wakitoa kauli zao katika kujipanga kwa uchaguzi mpya. Wakati mitazamo tofauti ikiendelea kutolewa kuhusu kauli hizo za wanasiasa wa Kenya, tumezungumza na mhadhiri mwandamizi wa sayansi ya siasa na utawala wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Bashiru Ali, juu ya Rais Uhuru Kenyatta kuwaita majaji wakora.
Wewe na mimi kuitwa mkora si jambo zuri. Sasa sembuse jaji wa mahakama ya juu, mahakama ambayo iko kikatiba kama alivyo rais. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kabisa mifumo ya kitaasisi na ya kikatiba inafanya kazi katika kipindi hiki kigumu sana kisiasa, na vyombo vya habari pamoja na wanasiasa wachunge midomo yao na kalamu zao ili nchi ya Kenya iweze kuvuka katika siku 60.
Mwingine tuliyezungumza naye ni mwanasheria wa kujitegemea Jebra Kambole.
Kitendo cha Rais Uhuru Kenyatta kuwaita majaji wakora ni athari kubwa sana kwenye uhuru wa mahakama, kwa sababu tunaamini mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki. Ukiangalia katiba ya Kenya mwaka 2010 inaeleza kwamba mahakama ya juu ndio itakayokuwa mwisho katika utendaji wake. Na majaji walichokuwa wanakifanya hawajafanya bahati mbaya, ni nafasi ambazo wamepewa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ni sheria ambayo imewapa nafasi hizo na hawajapata pale bahati mbaya. Kwa hiyo kama sheria imewapa hayo mamlaka, wamefanya kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Na kwa hiyo kwa rais ambaye ni raia namba moja, lazima aheshimu uhuru wa mahakama na kile wanachokifanya.
Hali kadhalika wagombea hao wawili wa uraisi wamekuwa na misimamo tofauti kuhusu tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, ambapo Rais Kenyatta na chama chake cha Jubilee wakitaka IEBC iliyopo hivi sasa kusimamia uchaguzi huo, huku Raila Odinga na muungano wake wa NASA akijenga hoja kuwa itabidi IEBC ya sasa ifumuliwe upya na kuundwa nyingine mpya.
Katiba ya Kenya utekelezaji wake utawapa shida sana. Tume ikishasimamia uchaguzi na kutangaza, inatakiwa itangaze ndani ya siku 7. Hiyo ni heka heka ya kukimbiana na muda. Malalamiko yakipelekwa mahakama ya juu inabidi yaamliwe ndani ya siku 14. Siku chache, na mahakama ilishawahi kuomba ziwe 30, wanasiasa wakakataa. Matokeo yakishatenguliwa, wanatakiwa wafanye uchaguzi wa marudio ndani ya siku 60. Kwa hiyo ni mchaka mchaka ambao ukiachwa kwa wanasiasa ambao wao akili zao ni fupi sana, hasa wanapokuwa wanafikiria madaraka, nchi inaweza ikapata mateso makubwa sana kijamii. Kwa hiyo ni lazima wakubali kwamba wamekuwa na katiba inawapeleka mchaka mchaka. Kwa hiyo wafanye maamuzi kwa busara, kwa sababu hata NASA wakitaka mabadiliko kwenye tume, siku 60 zinatosha? Na nani atawaongezea siku za ziada? Hakuna. Wameanza kwenda kufanya kampeni, hata uratibu wa kampeni hizo unaona kabisa ni kama hakuna.
Mahakama ya Kenya inakwenda na muda, wanajitahidi sana kufuata muda. Kwa hiyo kama jambo lolote lile linawezekana na mahakama zinaenda likizo, kila mtu ana haki ya kuzifuata mahakama pale anapoona haki yake imekiukwa. Kwa hiyo kama unaona bado tume haijakaa sawa, zifuate mahakama na mahakama itaweza kufanya uamuzi huo, na ndio maana tayari umeshaanza vuguvugu la uchaguzi lipo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa siku 60 hii inawezekana, na uchaguzi mimi naamini utaenda tu kwa uhuru na haki na mambo yatakuwa sawa.
Na wakati majibizano ya wanasiasa yakiendelea, tayari IEBC imetangaza tarehe ya uchaguzi mpya ni Oktoba 17 mwaka huu, na kambi mbili kuu za Jubilee na NASA zinaonekana kana kwamba zimeanza kampeni ya kuwania kuingia Ikulu. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.